Mama Hadija, yule mtoto ambaye wewe unamchukua ni sawa sawa na mwanao wa kumzaa tena wa mwisho. Angeoga kang'aa, angepata watu wazima wenzie. Wewe kwenye chokoleti haupo, kwenye rangi ya kawaida haupo, upo upo tu. Oga vizuri utakate Mama Hadija, uone kama wa rika lako kama hujawapata.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Latifah. Latifah bwana ana maneno maneno yake hasa kuhusiana na yule mwanamke aliyemwibiaga mume wake Hasani, yule mwanamke Mama Hadija ambaye sasa hivi pana katoto. Kwanza habari yako?
Salama, sijui wewe.
Kwetu sisi poa kabisa bwana. Tulisikia bwana yale mambo yalitokea kipindi kile, ulilalamika sana kuhusiana na yule mama kutembea na kale katoto kadogo, ukasema kwamba ana uparanda na nini. Vipi, labda unaonaje anajirekebisha?
Yaani Mama Hadija sasa hivi kawa ni gumzo. Mama Hadija kawa ni tishio la jamii. Sababu Mama Hadija hata sijajua kwamba lengo lake ni lipi kwenye huu ulimwengu.
Okay, ngoja sasa mtaani kwenu kuna gumzo wa mama wawili, mama yako mzazi na Mama Hadija. Hebu walinganisha hawa watu kwanza tuwaone utofauti.
Yaani kwa kweli, kwa kifupi, matukio yao yanaendana. Ila kuhusiana na mamangu kidogo naweza nikasema pia lina unafuu. Kwa sababu kidogo kachukua mtu mwenye umri wake, tuseme tu mfano, ila japokuwa pia sio nzuri kutokana na nini, yule ni mume wa mtu. Kutembea na mume wa mtu kaka, nadhani unalifahamu. Roho inauma, mume anauma. Mamangu alichokifanya sio kitu kizuri hata kidogo. Siwezi nikasema namsifia kwa sababu kweli naweza nikasema ni mama yangu kweli na kwa upande wake, lakini kuna saa pia roho inaniambia pia kuwa kuna muda kaa ufikirie kwamba hili unalolifanya wewe ni mwanamke na wewe pia ashakukutokea. Kama mnakumbuka vizuri kabisa, mimi lishai kunitokea kwa Mama Hadija huyo huyo. Ashai kunichukulia mimi mume wangu. Nikahangaika sana tena sana zaidi ya sana, mpaka nikamrudisha nini mume wangu. Haya alotokea sasa hivi ni mengine tu. Lakini Mama Hadija akawa ni tishio.
Kitokeo sasa hivi umepata mume alafu mtu anataka kuibia, utamfanyaje?
Na ndio maana ninakwambiaje, mama yangu alichokifanya sio kitu kizuri hata kidogo. Nikiwa kama mwanamke, yule ni mama yangu, naenda mbele namsifia, afu baadaye narudi nyuma nasema kweli ile analolifanya mama sio kitu kizuri.
Kija kwa Mama Hadija.
Kwa Mama Hadija ndo usiseme. Yaani huyo Mama Hadija sasa ndo nataka leo nimpe makavu yake. Maana nilimpa na hisi bado hajaelewa. Mama Hadija, yule mtoto ambaye wewe unamchukua ni sawa sawa na mwanao wa kumzaa tena wa mwisho. Siwezi kusema wa kwanza wala wa pili. Yaani yule ni mwanao wa mwisho. Leo hii Mama Hadija wewe unaenda kumchukua mtoto kama yule, unamtafutia nini mtoto wa watu? Unachomtafuta wewe ni nini haswa? Na ndio maana mamake siku zile kawaka. Roho inauma ukiwa kama mzazi huwezi kukubaliana na hilo swala kwamba mwanao aweze kuna kisa ndo mapenzi. Mtoto wa watu hujui kalishwa nini, mtoto hujui kapewa nini. Kitoto chenyewe unaambiwa hakisiki, hakioni.
Kimependa.
Kimependa tena vibaya mno. Huwezi amini, juzi nimekutana na kile kitoto kimenikimbia. Kimetafuta njia ya kupita kwa sababu mimi yule mtoto mtaani kwangu, nyumba tunaokaa sisi na mama yake ni jirani. Nimemlea mwenyewe yule mtoto. Leo hii Mama Hadija, wewe Mama Hadija kwenda kumchukua yule mtoto kweli? Unamfanya nini mtoto wa watu? Unachompa ni nini Mama Hadija? Unaelekeza nini jamii? Leo jamii wewe unasikika mitandaoni, leo hii unachukua watoto wadogo kama wale. Yaani kuna jela za watoto kujisemea mama salama za mama ambao wanabaka watoto. Yule Mama Hadija angetakiwa apelekwe jela.
Kamatwa.
So jela eti wanapelekwa watoto wa kiume tu, wanaonekana wamebaka wanafunzi wamefanya. Sasa yule ni mwanafunzi bado. Mama Hadija jela inamuhusu.
Labda kuna nini unachofikiria kwa nini Lea hapati watu wazima wenzake?
Mama Hadija bwana, kwa sababu hapati watu wazima wenzie, yule anamchukua kwa sababu anampa yeye hela. Na ndio maana mtoto watu kanogewa. Mama Hadija haogi vizuri.
Sio kwamba nyinyi mna wivu.
Sina hata wivu naye mimi, na wala siwezi kuwa na wivu naye kwa sababu mpaka saizi kashatoka kwenye ulimwengu wangu, hayupo na mimi. Ila Mama Hadija kwa kifupi haogi, akang'aa.
Haya anayofanya sio kwamba anajishusha hadhi.
Angeoga akang'aa angepata watu wazima wenzie.
Ina maana angekuwa anaoga, anavaa, anatupia, anapenda. Wewe kutwa midera. Kisigino kimepakwa losheni upande. Paka losheni yako ikolee mwilini ujulikane una rangi gani, mweupe au mweusi. Wewe kwenye chokoleti haupo, kwenye rangi ya kawaida haupo, upo upo tu. Haueleweki. Matokeo yake nini? Utongozwi. Ndio maana unaamua kuchukua watoto watu wadogo. Mama Khadija, hiyo tabia sio nzuri, acha hiyo tabia. Nakwambia kabisa ni leo nakutendisha. Mama Khadija, hiyo tabia unakoelekea sipo. Sio tabia nzuri, acha hiyo tabia. Mtoto watu yule unambemenda.
Labda afanye nini ili apate wanaume wa rika lake angalau, kwa sababu inaonekana hata kupata kweli wanaume wa rika lake apate.
Mimi ninachomshauri Mama Khadija, kwa sababu hata wanaume wa sasa hivi wanawake wazuri wanawajua. Hamna mwanamke wa sasa hivi, mwanamume wa sasa hivi akaenda akaokota tu laplapu barabarani akalichukua bila kama huna swaga. Kwa Mama Khadija, mimi ninachokwambia, kama unaona kweli watu wazima wenzio labda upati, una kasoro. Sasa hiyo kasoro sisi wanawake wenzio tushaiona. Oga vizuri utakate Mama Khadija, uone kama wa rika lako kama hujawapata. Lazima uwapate. Na Mama Khadija sio kama rika lake hana, akamwacha mume wake yule.
Rumango sasa kule.
Sasa huwezi jua labda yule baba ndo kampiga kunuti kwamba yeye asitongozwe. Sasa anatakiwa ajue amekwama wapi, arudi alikotoka.
Na Rumango.
Mwanalumango kwamba amekwama wapi, kwa nini anakuwa hivyo? Ana trend trend tu kwenye mitandao bure bure bila faida yoyote. Hulipu kwenye mtandao, hupewi chochote, afu leo una trend trend tu over bila issue aina yoyote ile. Kweli?
Labda yeye anaona la.
Anaona raha gani au aibu tu anajifezesha mama mtu mzima, mtu mzima kileja, mtu mzima kisheti yule dada.
Shit.
Asojielewa. Yaani kusema kweli Mama Khadija, nakwambia swala lako limetrendi sana mtaani kuhusiana na huyu dogo ambaye sasa hivi huu pukupuku, kwa sababu nimeita dogo naona nakosea, huu pukupuku uliokuwa nao kusema kweli umejishusha thamani.
Bado anajikuna vile ulivyokuna sasa.
Jamani, dada anapiga gitaa yule, hamna nyimbo hamna nini. Yaani hamna nyimbo hamna nini, yeye muda wote ni hivi. Kazi ya kujikuna vitu visivyoeleweka, ana mipele mpaka basi. Sasa yule mtoto wa watu mdogo, kwa nini aenda kampe maradhi ambayo sio saizi yake? Tayari una maradhi yako, hata tiba uyapi. Afu unasema eti hutongozwi na watu wazima wenzio mpaka unaamua kuchukua watoto wadogo kweli? Kitoto cha watu kile anakidanganya danganya na 2000 2 3000 3 basi kinaingia ndani. Sijui hata anakifanyaga kazi gani, kinamfanyia kazi gani. Maana sijaelewa mpaka saa hizi.
Si akawa na maradhi yake anataka kiambukize.
Mpaka dakika hii kishapewa. Kama kupewa kimeshapewa. Ila sasa kabla havijachachamaa, we mtoto, bora urudi kwa mama yako. Ukae chini ule ugali watu wa bure, ule ushibe kabla havijachachamaa. Nikimaanisha na maanisha kuchachamaa, unajua kabisa virusi kabla havijachachamaa. Unaenda kopo vifanyie kazi. CD4 hazijashuka, ina maana zikishuka ndo loko. Huna issue.
Lakini yule dogo yeye mwenyewe anaonekana kwamba anampenda Mama Khadija sana, kama anapenda.
Hana mapenzi yoyote mtoto wa watu yule pale, kuna dawa labda kafanyiwa. So bure. Mama Khadija kama unavyomjua kazi yake kunyunyiza. Mzee wa kunyunyiza yule. Pengine kamnyunyiza mtoto wa watu. Maki kitoto unaambua hakitaki hata kuondoka. Hakimsikilizi mama yake wala majirani. Kikiniona mimi ndo kwanza kinanikimbia. Kweli mambo hayo. Ifike sehemu tuseme basi. Mama Khadija, kusema ukweli unakosea. Mama Khadija, ngoja nikuache kwa leo kwa hili. Narudi kwa upande wa mamangu. Lazima niwaambie wote leo makavu yao, lazima niwaambie. Mimi mama yangu kusema kweli siku zile mlivyonioji nilikubaliana na mamangu kutokana na mwenyewe nishachoka na maisha haya ya mama Salama, nikaona bora nimsifie hata na mama yangu angalau arudi nyumbani. Uweze amini mamangu mpaka leo hajarudi nyumbani. Sana sana anazidi kuniponda mimi.
Tena.
Sijaona hata nilichomkosea yule dada ni kipi. Uchukue mume wa mtu nyumbani kwako usirudi, bado mwanao kao nitukane kweli? Anachokitafuta yeye mamangu ni nini? Yaani mimi siwazi, siogopi, sifanyi nini. Ninachotaka kumwambia mamangu kwanza, mpaka saizi heshima hamna. Sababu kama heshima kaivunja yeye.
Amemkosea babangu, anamwambia mbicho kama container.
Nasikia mpaka amewaambukiza wenyewe watoto mna vichwa kama.
Ah, mimi nina bichwa gani kama container? Ili hapa bichwa langu liko live kabisa, bichwa langu liko kama container. Na hata babangu pia hana bichwa la kama container. Nishasema babangu yule mtu wa mbele. Ye mwenyewe alimtongoza akamkubalia kutokana na amemuona mwenyewe swaga zake sio za nchi hii.
Kiatu kikali.
Swaga zake za Switzerland. Buti lenyewe unaliona kama lilivyo. Havai mibuti ya huku yule. Sura zake white party.
Nyeupe.
Aje kuvaa misura meusi sio mchafu. Kwa nini amnange baba yangu?
Huwa anachomekea.
Jamani, asichomekea ana kasoroga. Tena anachomekea yule baba wa watu, hana shida aina yoyote. Sasa yeye mama yangu mimi anachokitafuta yeye maradhi ya utu uzimani. Ushapona, ushakaa na mume wako mpaka makamu sisi tulipofikia, alitakiwa yeye atulie na sio kuhangaika. Sasa anachokitafuta yeye ni kwenda kupata maradhi alafu na utu uzima.
Sawa, unaonekana kama unachukia sana.
Yaani nimechukia tena, nimechukia kweli na nimemaanisha kuhusiana na mama yangu, sipendi na wala sijapenda. Mama yangu anakosea tena, anamkosea sana baba. Anachokifanya sio kizuri, na hata watu wanaoniangalia leo hii wamshauri basi arudi kwa mume wake. Akumbuke kuwa mume anauma, anachomfanyia Mama Francis sio kitu kizuri. Mama Francis anateseka na wanae kwa ajili yake. Sio kitu kizuri. Amwache mama wa watu arudiane na mume wake ili aweze kulea watoto wake. Akumbuke sasa hivi mama watu amefikia hadi hatua anaenda kulima maboda kule ya mchicha, mradi apate riziki. Anakula michicha kila siku kwa sababu gani? Kwa sababu ipi?
Sasa mama,
Mama, unachokifanya sio kitu kizuri. Wewe mwenyewe kumbuka una familia yako, rudi kwenye familia yako. Muache Mama Francis na mume wake. Muachie Mama Francis mume wake. Dada wa watu arudiane na mume wake ili waishi maisha yao waliokuwa wanaishi mwanzo. Kumbuka yule baba alikuwa mtu wa kanisani, lakini mpaka sasa hivi hata kanisani haendi.
Baba Francis.
Yeye kazi yake kushinda besti. Yule mama si jini yule. Ni jini tena ni shetani ambaye kaenda kumtoa baba yetu kwenye utumishi wake mpaka sasa hivi kaenda kumpeleka kwenye sehemu ya kiza ambacho hicho kiza ajui anatoka vipi. Sio vizuri kusema ukweli.
Vipi na wewe mume wako kidogo kuna dalili za kumpata?
Kuhusiana na mume wangu nimekwambia siku zile niliongea nikasema kwamba baba anafuatilia hiyo issue. Baba ndo kafika huko, kuna mambo ataniambia. Bado hajaniambia, ila akaniambia atanipigia simu baadaye, kuna vitu atataka nielekeze ili tujue tunafanyaje. Kuhusiana na mume wangu hilo halina tatizo. Mume wangu lazima atarudi.
Kwa maneno ya mwisho kumalizia hapo kwa Mama Khadija na kwa mama.
Mimi kuhusiana na Mama Khadija na mama yangu, ninachotaka kuwaambia wabadilike. Wao sio watoto wadogo, ni watu wazima, wakumbuke hilo kwanza. Pili, Mama Khadija kama Mama Khadija, mtoto wa watu muache. Muache mtoto wa watu arudi kwao. Arudi aendelee na masomo yake. Kumbuka jamhuri itakushtaki Mama Khadija. Mimi nakushauri ukiwa kama mwanamke mwenzangu, muache mtoto wa watu arudi aendelee na masomo yake. Hicho unachomfanyia sio kitu kizuri. Narudi kwa mama yangu. Mama, naomba achana na Baba Francis. Baba Francis ana familia yake, ana majukumu yake mengi tu ambayo anamhitaji, ambao familia yake mpaka dakika hii inamtegemea yeye. Bila yeye familia yake haiwezi kusonga mbele. Kwa hiyo muachie baba watu arudi kwenye familia yake. Unachokifanya, kumbuka wewe ni mwanamke. Ipo siku Baba Francis hata yeye atakumbuka kwamba ana familia yake. Atakapokumbuka ana familia yake, wewe kakuacha, utaiweka wapi sura yako? Kwa hiyo ninachoomba tu wabadilike basi.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.